Ebana, msanii Harmonize akiwa nchini Nigeria basi ameposti katika ukurasa wake wa Instagram maneno yanayoashiria kwamba pray for Kariakoo, yani waombeni watu wa Kariakoo. Kariakoo kama inavyojulikana kwa hivi sasa, Kariakoo amepata changamoto kubwa ya ghorofa kuanguka. Basi msanii huyo akiwepo huko nchini Nigeria basi ameweza kuweka katika mtandao wake wa Instagram, ambayo page yake ya Konde Gang ndio ilianza kuposti naye akashare katika Insta story. Katika Insta story basi ameweka emoji ambayo basi inaonyesha heartbreaking, yani maumivu ya moyo yametokea baada ya kitendo hicho cha Kariakoo basi kutokea. Kariakoo ni moja kati ya sehemu ambayo watu wengi wanajipatia mahitaji yao. Basi na jengo hilo kuna ndugu zetu wengi sana ambao basi wanawezekana wamepata changamoto hiyo kubwa ambayo imewakuta katika sehemu hiyo ya biashara. Ni sehemu ambayo wanajipatia riziki na ni sehemu ambayo watu wengi wapo kwa ajili ya kujipatia riziki kwa ajili ya familia zao pamoja na ndugu zao walioko pale. Basi itambulike kwamba msanii huyo mpaka kwa hivi sasa yupo nchini Nigeria. Katika sehemu hiyo ya Nigeria basi haijulikana bado wazi kwamba nini ambacho kimemfanya akafika katika nchi hiyo na nini ambacho kimemfanya aende basi kujumuika na watu wa nchi hiyo. Katika siku hii ya leo, hiyo ndiyo habari ambayo inasikitisha na ni habari ambayo inawafanya watu wengi katika mji wa Dar es Salaam kuwa na mawazo makubwa kwa ndugu zao ambao wanafanya kazi katika sehemu hiyo. Lakini pia hata watu wa mikoani wamekuwa wakiwatafuta ndugu zao ambao wanafanya kazi katika sehemu hiyo. Ni maumivu makali baada ya message tofauti tofauti zinazopostiwa katika mitandao ya kijamii zikionyesha kwamba kuna baadhi ya watu bado hawajaokolewa mpaka muda huu. Je, nini ambacho kitafanyika na nini ambacho kitatokea katika sehemu hiyo ya Kariakoo? Basi bana, baki nasi, tutazidi basi kukujuza nini ambacho kitaendelea. Hii ni Harmonize News. Bye bye for now.